Swali la kwanza, Wachina wamekithiri na wanaleta kero, ni kweli. Kwani Gaming Board tumeshindwa? Nafikiri ndio swali lake la msingi, tumeshindwa? Hatujashindwa. Na kama ambavyo nimeeleza awali na labda naamini wewe ni mfuatiliaji mzuri na wengine wenu ni wafuatiliaji wazuri, nilijaribu kueleza ile trend. Kwa kweli wanakera, wala sio siri, ni kweli wanakera. Na hata sisi wametukera kwa sababu wanataka kutuharibia kitumbua chetu, na sisi tunataka tuendelee kula kitumbua chetu. Unajua wale wanavyofanya michezo hii ambayo haiko kisheria ni kama wanaleta message kama ulivyosema kwamba je, mmeshindwa? Kwa kweli tunajitahidi kama Gaming Board, na kama ambavyo nimeeleza, hilo ni kati ya maeneo ambayo tumefanya vizuri sana. Jitihada ya kutokomeza michezo isiyo na idhini, jitihada yake imezaa matunda makubwa sana. Nimeeleza miaka ya nyuma, miaka 5 kabla, ilikuwa ni kawaida kweli kuzungumza, unaenda kwenye operation unaleta mashine 500, mashine 1000. Wakati ule ilikuwa ni sisi Gaming Board. Lakini baada ya kuona kwamba wenzetu wanakuwa ni wajanja, na sisi tukabadilisha mbinu. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa sana swala hili sasa ni swala ambalo limebeba interest ya wadau mbalimbali kwenye mamlaka, lakini hata na kwa wananchi, yani wananchi wa kawaida. Sasa hivi wanaotupa taarifa ni wananchi wa kawaida. Hayo ni mafanikio makubwa sana. Wananchi wanajua kwamba hii haitakiwi iwepo hapa, wanatupa taarifa wao, na ni kwa sababu ya elimu hii ambayo tunaitoa. Kwa hiyo ndugu yangu nikwambie, ndio kweli bado wapo, lakini sio kwa kiasi kile, na wanaendelea kudidimizwa kwa sababu tulichokifanya cha kwanza ni kuirekebisha sheria ili chochote unachokipata, kwa mfano zile mashine ukizikuta unaziharibu sasa. Wakati ule zilikuwa lazima uende nazo mahakamani, uingie kwenye mchakato, sijui mfanye nini. Wakati mwingine si unajua mambo ya sheria, ukienda mahakamani inaweza ikachukua miezi, mwaka. Lakini baada ya kuengage na mamlaka zingine na wenzetu wa sheria, sheria yetu ikaboreshwa ili sasa kutupa sisi mamlaka ya kukamata na kuharibu. Hatuhitaji tena kwenda mahakamani kwa ajili hiyo ya kuharibu hizo machines. Kwa hiyo tukizikamata ni mara moja. Tena kama mmeenda kule Kisarawe, kuna ndugu yetu mmoja amewekeza mitambo mizuri sana kule, Bwana Chilambo amewekeza mitambo mizuri sana ya kuharibu mambo kama hayo. Kwa hiyo tukikamata mashine bwana, hakuna simile huko, tunapeleka Kisarawe huko tunaziharibu. Lakini na hela zote, kwa mfano tumekukamata sasa hivi, unatakiwa zile mashine zile, tunashirikiana na watu wa TRA. TRA wanakupigia mahesabu ya kodi kwa muda ambao wao wanaufahamu au kwa muda ambao wanaamini hizi mashine wewe umekuwa nazo, na zile hela lazima uzilipe. Baada ya hapo sasa yule bwana anapelekwa au wale wahusika wanapelekwa mahakamani, wanahukumiwa huko, na wakimaliza tu hukumu yao, kama wamefungwa au wamefanya nini, wakimaliza tu wanaondoka. Yaani hakuna tena kurejea kwenye nchi yetu. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo, na kwa sababu kuna fursa nyingi sana hapa nchini za biashara, kuna biashara nyingi sana za halali. Kwa hiyo hiyo pia imekuwa ni kizuizi kikubwa au imewakatisha tamaa wengi ambao walikuwa na nia ya kuja kufanya biashara kama hizo, yani kufanya biashara kama hizo isivyo halali. Kwa hiyo ndugu yangu nikwambie kwamba kwa eneo hilo kwa kweli kumekuwa na mafanikio makubwa sana, na ningekualika wewe mwenyewe, lakini niwaalike na wengine muendelee kufuatilia kwa karibu namna ambavyo bodi ya michezo ya kubahatisha inaendelea kufanikiwa kwenye eneo hili. Na hiyo credit hatujipi sisi wenyewe, hiyo credit tunaitoa kwa wadau mbalimbali wakiwepo waandishi wa habari ambao kwa kweli kwa kupaza sauti imesaidia wananchi. Unajua ikifika mahali ambapo mwananchi ndiye anakupigia simu, ndio whistleblower, ujue mambo ni mazuri. Bilioni 53 za michezo yameelekezwa kwenye maeneo gani? Sasa hii ndugu yangu, hii tunapeleka Baraza la Michezo la Taifa. Baraza la Michezo la Taifa ndio taasisi ambayo sasa inaenda kuratibu. Yenyewe ina mipango yake, ina taratibu zake, Namna gani wataendeleza wapi, maeneo gani ya kipaumbele na mambo kama haya. Kwa hiyo swali hili linaweza likajibiwa vizuri sana na watu wa Baraza la Michezo la Taifa. Lakini tunaamini kwa sababu ni taasisi ambayo inaratibiwa vizuri, hela hizi pia zinatumika vizuri, na tumeona namna ambavyo wametayarisha vizuri sana haya mashindano ambayo yanaendelea sasa hivi, namna ambavyo wanajitayarisha sana kwa ajili ya AFCON. Nenda pale kwenye uwanja wetu utauona ule uwanja namna ambavyo ni kielelezo kizuri. Kwa hiyo nafikiri hili wanaweza kalieleza vizuri, lakini nataka kuamini kwamba ni wao wanafanya wanaielekeza katika maeneo ambayo ni ya kipaumbele na kwa kadri ya mipango yao. Hasara kiasi gani imepatikana kwenye illegal? Ni vigumu sana kujua kwa kweli. Ni vigumu kujua kwa sababu unajua ili ujue lazima uwe ulikuwa na taarifa nayo kabla. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana. Na ndio maana tunapowakamata tunakuwa na wadau mbalimbali. Nimesema kwa mfano wakiwepo watu wa TRA. Kwa hiyo watu wa TRA sasa kwa utaalamu wao na kwa uzoefu wao watapiga mahesabu yao na kuambia bwana, fidieni, leteni kiasi hiki ambacho mlipaswa kulipa kama kodi. Lakini kujua exactly kwamba ni kiasi gani inakuwa ni vigumu kwa sababu tunakuwa hatuna, wale ni wahalifu. Yaani mambo yao ni ya kificho. Kwa hiyo ni mpaka utakapomkamata ndio unajua kwamba huyu mhalifu alikuwepo. Unapimaje uraibu na tunawasaidiaje? Ni changamoto. Yaani ni changamoto, lakini tunaangalia vile viashiria vya kawaida. Kwanza tunashirikiana sana na jamii yenyewe. Kwa mfano kwenye sheria yetu, sheria inawaruhusu kuna kuwalinda kwa namna mbili. Kuna kuwalinda kupitia kwetu moja kwa moja, kuna kuwalinda kupitia kwa waendeshaji, lakini kuna kuwalinda kwa kupitia jamii ikiwepo familia ya mhusika mwenyewe. Kwa hiyo pale mahali ambapo kuna kuwepo na zile dalili za uraibu ambavyo ni kama ulivyosema, kwa mfano kucheza mara kwa mara huenda sio uraibu. Yaani kucheza mara kwa mara huenda sio uraibu. Kwa sababu cha msingi hapa ni kujua kiasi. Kama mimi nakula kilaji yangu bwana, nimejiwekea kila siku nipate kilaji ya chupa moja kabla sijaenda kulala, sio uraibu huo. Sasa lakini uraibu unatokana pale mahali ambapo hiyo ushiriki wako unaanza kuleta matatizo. Unaanza kutumia pesa bila mpangilio, unaanza kutumia labda hela zile muhimu kwa ajili ya majukumu muhimu unayatumia huko, unaanza kugombana na familia, unaanza labda kuangalia hata kuuza rasilimali zingine za familia kwa ajili hiyo, unajiondoa kwenye mambo ya kazi, yani unakuwa ushiriki kabisa kwenye kazi, wewe ni huko huko. Sasa hizo ndio dalili zenyewe za uraibu. Kwa hiyo kwenye sheria Gaming Board tukibaini, na mara nyingi tunabaini kupitia kwa waendeshaji, tunayo mamlaka ya kumzuia yule bwana asiendelee kushiriki. Kwa hiyo tunamtoa asishiriki, lakini pamoja na kuendelea kumshiriki, tunavyomzuia ni pamoja na kumpa counseling, ushauri na saha na vitu kama hivyo. Lakini vivyo hivyo yule mwendeshaji nayo anayo hiyo dhamana ya kufanya hivyo, kwa sababu kumbuka yule mwendeshaji yeye atataka apate mtu mzuri. Yaani ukishaharibikiwa sasa hatapata faida. Kwa hiyo actually yeye pia analo jukumu la msingi la kumsaidia yule akiona kwamba anaelekea kwenye uraibu, atamsaidia kwanza, ikishindikana ataripoti kwetu. Yaani kwa mfano kama yeye kama itaonekana ni changamoto, basi ataripoti kwetu, sisi tutasaidia. Lakini na familia yake au jamii ambayo inamzunguka wanaweza wakaja kwetu wakasema, jamani, ndugu yetu yuko hivi na hivi, hebu tusaidieni, sisi tutaingilia kati, tutafanya. Lakini lingine ni lile la yeye mwenyewe sasa. Unajua kuna mtu mwingine yani hawezi kupata raha bila kuingia kwenye ile nyumba. Yani hawezi. Kwa anasema jamani, mimi nataka nitoke, lakini kila nikiamka nikisema nifanye nini nisiende siwezi. Nisaidieni nisiende kule. Inaitwa self exclusion. Kwa hiyo hiyo pia yule atakavyokuja kuripoti, na anakuja na baada ya kumpata tunazungumza naye, anajicommit kwa barua na kila kitu, tunamsaidia na atasema ni kwa muda gani. Na kwa ule muda basi tutakuwa karibu na familia yake kuhakikisha kwamba familia inamsaidia ili asirejee tena kwenye hali hiyo. Atakapofika mahali akajitambua akasema jamani, sasa niko vizuri, vile vile atakuja kuripoti kwetu, halafu sisi tutapima na tutaruhusu ashiriki, lakini kwenye uangalizi. Baada ya kuambiwa kwamba sasa huyu bwana ni mzuri, basi hakuna shida. Kwa huko mbele ya safari labda huenda tukaja na mipango tofauti ambako tunaweza tukaanzisha kama clinic, kama kwa wenzetu ambao wameendelea wanakuwa na clinic za responsible gaming, lakini kwetu sisi bado hatujapata. Lakini nisemeje kuhusiana na swala la uraibu? Inawezekana tukalibeba juu juu, tukalibeba juu juu sana kwamba Yani uraibu hapa nchini umekithiri kabisa. Ikiwepo nitarukia huko kwamba hii kitu sasa imekuwa ni mbaya hata kuliko dawa za kulevya. Ni dhana tu ndugu zangu, wala sio kweli. Sisi pia unajua kama ambavyo mnasema siku zote, uzungumze ukiwa na data, uzungumze ukiwa umefanya utafiti. Sasa sisi huwa tunafanya tafiti. Sheria yetu inaturuhusu tufanye tafiti ili kubaini mambo ambayo yatatusaidia kuisimamia sekta vizuri, na mojawapo ni kwenye eneo hilo. Na tafiti ambazo zimefanywa na board na ambazo zinafanywa, hatufanyi sisi, tuna commission watu ambao ni neutral, sio sehemu yetu, waje watufanyie utafiti. Kwenye tafiti ambazo zimefanyika kuna dalili. Unajua unaweza kwenye jamii akiwepo mtu mmoja, ni kweli uweze ukasema kwamba unashangilia kwamba kuna mtu mmoja, lakini akiwepo mtu mmoja kwetu hapa ambaye ameingia kwenye uraibu, itakuwa ni tatizo kubwa sana ambalo sisi tutalizungumza humu ndani. Tutasema imeshakuwa tabu. Watu, lakini ni mtu mmoja tu. Hatusemi kwamba kuna uhalali kwa huyo mtu mmoja, hapana. Lakini sio kwa kiasi hicho. Yaani hatuna tatizo kubwa la uraibu kwa kiasi hicho. Sekta yetu bado ni changa. Yaani kuna hivyo vidalili vidalili tu kidogo kidogo. Lakini kwa sababu pia ya ile flow, mtiririko wa mapato, kupata hela kwa mfano kijijini, kupata hela ni shida sana. Yaani huna chanzo cha mara kwa mara cha kukupa hela. Kwa hiyo akitokea kijana mmoja ambaye amepata hela zake, labda ni wakati wa pamba, amepata hela akaenda kucheza kule, inaweza ikatafsiriwa tofauti kabisa. Lakini niwaambie ndugu zangu kwamba hatujafika mahali ambapo tunaweza tukasema Tanzania tuna uraibu wa michezo ya kubahatisha. Lakini kuna hivyo, kuna kesi hizo moja moja kweli kwenye familia na wapo ambao wamekuja na ambao tumewasaidia, lakini sio kwa kiasi hicho cha kuleta hofu kubwa kwamba sasa michezo hii imekithiri ni mbaya kuliko madawa ya kulevya. Hapana, hatujafika huko bado, hatujafika huko. Na kwa udhibiti tunaoufanya na kwa uratibu tunaoufanya, ndio ukiwa na sekta yote lazima itaambatana na madhara, ni kweli hiyo, lakini sio kwa kiasi cha kuleta hofu kiasi hicho. Kwa hiyo tunawasaidiaje? Ndio kama hivyo nilivyosema. Gaming ni burudani na sio ajira, lakini watu wanashiriki kama ajira. Ni kweli kuna incidences hizo, na tunakubali kabisa kwamba kuna baadhi ya vijana ambao unajua akicheza mara moja mara mbili, tunajua hata kuna wengine wanajaziana. Kuna watu ambao wanaamini wewe unajua kujaza ile mikeka ile, kwa sababu kuna baadhi ya